Wana Simba, bado sijalizika. Wana Simba, twende moja ya Super League. Wana Simba, na bado wataumia sana, watateseka sana. Na leo ndo kwanza Jumapili, mpaka Ijumaa watakuwa shakufa wote. Ndugu zangu ni wana Simba wa tawi la Simba Fans Wekundu wa Vingunguti, hongereni sana kwa kufanikisha jambo hili kubwa la kuanzisha na kuzindua tawi. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba mmepambana kwa haraka sana na mmezipata kadi mpya za NMB. Kwa kuweka kumbukumbu sawasawa, mzee Kisiwa atanisaidia, ninyi inawezekana ikawa ni tawi la kwanza kuzinduliwa mkiwa mnamiliki kadi za NMB. Kwa hiyo hongereni sana, hongera mwenyekiti. Lakini kwa kipekee kabisa tumpongeze na kumshukuru mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam kwa namna ambavyo anasimama bega kwa bega na matawi ya Simba na wanasimba wa eneo lake la Vingunguti. Mwaka huu mwanzoni nilijumuika naye katika tawi la Vingunguti hapo katikati kwa Simba, Alikwenda kutoa zawadi ya TV, na hii ndio umekuwa mchango wake kwa wanasimba siku hadi siku, na anafanya hivi kwa utashi wake wa mpira wa miguu na mapenzi yake na wanasimba, kwa sababu Tanzania hii wako mamea wengi, lakini nimewahi kusikia wapi mamea wanafanya shughuli ya kufanya meya kumbi la moto kwa wanachama wake, kwa mashabiki wake na kwa wanasimba kwa ujumla. Na tumwambia kwamba asituchoke, wanasimba wa Vingunguti tuna mahitaji mengi. Hii TV yetu hapa nchi 32 43 haiwezi kufanana na hao. Mstahiki meya, tuletee nchi 65 hapa. Isingekuwa swala la Utanzania na kwa malezi tulioishi ya siasa za ujamaa, tusingepaswa kukaa sehemu moja na hawa. Maji ya bahari na mto hayaingiliani. Wao walipaswa kujenga huko Chanika mwisho mwisho, alafu Lunyas tukae hapa mjini katikati Vingunguti. Lakini kwa sababu sisi ni wamoja na lazima tuishi katika misingi hiyo, ndio maana tuko pamoja hapa. Lakini pamoja na kukaa pamoja, hatutakiwi kufanana nao. Sisi lazima tuwe tofauti na wao. Tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa nao karibu kwa namna yeyote ile napokuja swala la mafanikio. Ndugu zanguni wana Simba wa Vingunguti, hii shughuli sio yangu.
Shughuli ni ya mgeni rasmi ndugu Suleiman Harub pamoja na mzee Kisiwa ambaye ni mkurugenzi wetu wa wanachama na mashabiki. Lakini kwa kuwa tuna jambo tarehe 20 ya mwezi huu, nikasema wacha na mimi niende nikazungumze na wanasimba, na namshukuru mzee Kisiwa amenipa nafasi ya kuzungumza nanyi. Langu ni moja tu, nimekuja kuwaalika wana Vingunguti kwenye shughuli yetu ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, Ijumaa ijayo, nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hili ndio shindano pekee linalotofautisha pumba na mchele. Hili ndio shindano pekee linalotenganisha maji na mafuta. Hili ndio shindano pekee linalotenganisha ama linaloweka tofauti ya sisi na wao. Sisi na wao hatufanani hata kidogo. Na uzuri hapa mpo karibu na machinjio. Bei ya mbuzi na ng'ombe hazifanani. Simba Sports Club tuko juu zaidi yao, hatuwezi kulingana na mbuzi. Tarehe 20 kwa namna yeyote ile, hakuna mwana Simba wa Vingunguti anayetakiwa kubaki Vingunguti. Kila mwana Simba anatakiwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kuamkia Benjamin Mkapa. Ni heshima kubwa tumepewa kama Tanzania, ni heshima kubwa tumepewa Simba Sports Club, ni hadhi kubwa klabu yetu imepata, kwanza kushiriki mashindano haya, lakini pili kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano haya. Tunaona ni kwa namna gani kulikuwa na ushindani mkubwa wa Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja kuandaa michuano ya AFCON. Mliona namna rais wa TFF Wallace Karia alivyobubujikwa na machozi wakati Tanzania inapewa uwenyeji wa kuandaa michuano ya AFCON. Baada ya miaka mingi kupita, michuano ya AFCON tangu imeanzishwa kwa mara ya kwanza, na imekuja baada ya vita kubwa ya Tanzania kuomba. Lakini michuano ya African Football League ufunguzi wake wala hatukuomba Simba Sports Club, lakini wenye mamlaka na michuano hiyo waliona Simba inastahili heshima hii. Heshima imekuja nyumbani. Sasa hatupaswi kwa namna yoyote ile kuichezea hii bahati. Ni kwa mara ya kwanza AFL inafanyika barani Afrika, na Simba Sports Club tumepewa heshima ya kwenda kuandaa mechi hiyo. Ni heshima kubwa ambayo malipo yake ni kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa wana Simba. African Football League mwakani itakwenda nchi nyingine kwenye ufunguzi, na miaka mingi itapita kuja kurejea tena kupata nafasi kama hii. Kwa nafasi hii ya ngama ambayo tumeipata Tanzania, tumeipata Simba Sports Club, tunapaswa kuitumia vilivyo kwenda uwanjani siku hiyo. Yaani watu wa AFL, watu wa FIFA na watu wa CAF wakiingia uwanjani siku hiyo waseme kweli tulipatia kuwapa Simba uwenyeji wa michuano hii kwenye hatua ya ufunguzi. Haitakiwi hata kiti kimoja kikawa wazi siku hiyo. Na ili hilo litimie, ni lazima wanasimba wote kwa nguvu yetu, kwa umoja wetu, twende Benjamin Mkapa siku hiyo, twende tukamuone mnyama. Lakini kwenda uwanjani sio tu kwenda kuwafurahisha watu wa CAF ya kwamba tumeujaza uwanja, lakini tuna kazi kubwa tunakwenda kuifanya, kazi ya kwenda kumng'oa Al Ahly.
Tumeshamfunga mara mbili Al Ahly kwenye hatua ya makundi. Tulichobakisha ni kitu kimoja tu, ni kumtoa mashindanoni. Na hili kwa Simba hakuna kinachoshindikana. Wakati tunamfunga mara mbili Simba tulikuwa bado tunajitafuta Afrika. Sasa tumejipata, na lazima watambue ya kwamba hawaji kucheza na Simba ile changa, wanakuja kucheza na Simba ambayo tayari tumekomaa. Tarehe 20 moto utawaka Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Simba, ili tuweze kutimiza mpango huu wa kumng'oa Al Ahly na atang'oka, lazima kila mwana Simba aje kwa wingi uwanjani siku hiyo, na tukifika uwanjani ni sherehe mwanzo mwisho. Tiketi zinapatikana, nunua tiketi yako. Ikifika Ijumaa, nenda kazini kamwage bosi wako. Saa 5 hakikisha umetoka kazini. Tukutane Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 12 na tukiingia uwanjani na sare yetu nyekundu, umekosa sana nyeupe, twende tukampelekee moto, tukampelekee pumzi ya moto Al Ahly, na hatimaye twende hatua ya nusu fainali ya michuano ya African Football League. Tunawaheshimu Al Ahly, ni timu ngumu, tunafahamu ubora wao, lakini lazima watambue ya kwamba sisi ni Simba Sports Club. Na maana ya kuitwa Simba ni kwamba hakuna kinachoshindikana katika mikono yetu. Twendeni tukahangaike nayo wana Simba, twendeni tukapambane nayo wana Simba, twendeni tukamtoe mashindanoni wana Simba. Ni timu ngumu, lakini tukiikazia vilivyo tunamng'oa vizuri tu, tena mapema tu. Na pira letu ni lile lile, pira kokoto, na sasa hivi tunaongeza jingine, pira machinjio. Baada ya kusema hayo, wana Simba, asanteni sana kwa kunisikiliza. Hakikisha umenunua tiketi yako tarehe 20, usipate shida ya kwenda kugombania tiketi. Na tiketi nenda kanunue kwenye vituo stahiki. Usikubali kuuziwa tiketi ya mkononi ukapigwa. Nunua tiketi kwenye vituo, na kama unahitaji kununua tiketi kwa wingi, basi tuwasiliane, ununue tiketi nyingi kwa pamoja, tiketi halali. Wahuni ni wengi, kuna watu hawana shughuli safari hii, hao ndio ambao watakuja kuuza tiketi feki siku ya mechi tarehe 20. Si mnawajua wale ambao hawahusiki na African Football League, wanajiandaa kuja kuuza tiketi feki tarehe 20 uwanjani. Asanteni sana wana Simba, wana